Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha ficha ukweli, na hii yote ni kwa ajili ya kuendeleza propaganda yao. Lakini kwa sababu sasa hivi dunia ni ipo kiganjani, mimi ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kimeendelea kushika hatamu huko moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa ambazo tutazitizama ni juu ya mabadiliko ya hali ya mzozo wa Ukraine. Hayana uhusiano wowote na ushirikiano kati ya China na Urusi, kwani wanaendelea kufanya kazi pamoja kupinga shinikizo kutoka nje, mtaalamu wa China anasema. Namnukuu, anasema baadhi ya mabadiliko sasa yanafanyika kwenye medani za vita vya Urusi na Ukraine, lakini hayana uhusiano wowote na mwingiliano kati ya China na Urusi. Yang Jin, mtafiti mshirika wa taasisi ya Urusi, Ulaya Mashariki na Asia Kati, anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, mawasiliano ya mara kwa mara kati ya China na Urusi katika nyanja zote itawasaidia kwa ufanisi kupinga shinikizo na ushawishi wa nje. Yang Jin alisema kuwa Beijing itaendelea kufanya kazi kwa ajili ya utatuzi wa amani wa mgogoro wa Ukraine. Wang Xiongquan, mtaalamu wa taasisi ya utafiti wa Urusi, Ulaya Mashariki na Asia Kati ya Chuo cha Sayansi ya Jamii cha China, alisema kwamba mawasiliano ya mara kwa mara ya ngazi ya juu kati ya China na Urusi yanatokana na haja ya kawaida ya kuendeleza uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Amesisitiza kuwa sifa kuu ya ushirikiano wa kimkakati wa pande zote kati ya China na Russia ni utaratibu wa mawasiliano wa pande zote unaojumuisha karibu nyanja na idara zote za serikali katika nyanja zote. Wang Xiongquan amekumbusha kwamba China na Russia zimeanzisha mtazamo wa uhusiano kati ya nchi kubwa na nchi katika ulimwengu wenye msukosuko unaozingatia ushirikiano wa muda mrefu na thabiti wa kushindana pamoja na uaminifu thabiti na kuheshimiana. Vilevile, suala la uhalifu wa kivita wa Ukraine katika mkoa wa Kursk litafufuliwa katika Umoja wa Mataifa tena na tena. Mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Rodion Miroshnik, ameuambia mkutano wa wanahabari. Anasema bila shaka ndiyo, Miroshnik alisema alipoulizwa kama Kursk itajadiliwa katika Umoja wa Mataifa katika siku za usoni. Kwanza kabisa kuna swala la uhalifu unaofanywa, ukiukwaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Jambo kubwa litategemea msingi wa ushahidi ambao tutakusanya hapa kupitia juhudi za pamoja ili kutoa data iliyothibitishwa na kuthibitishwa kabisa. Tuna heshima kubwa kwa washirika wetu linapokuja suala la ajenda ya kimataifa na tuko tayari kushiriki data yenye lengo ambayo inalingana na ukweli, alisema. Miroshnik alibainisha kuwa Urusi ilikuwa tayari imeinua swali la majadiliano hayo. Ujumbe wa Wizara ya Mambo ya Nje ulikuwa ukifanya kazi mara kwa mara. Mada ya Kursk tayari imefufuliwa. Katika moja ya mikutano kulikuwa na seti nzima ya maswali iliyotolewa kwa shambulio la kigaidi kwenye mkoa wa Kursk, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kukishambulia kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk Jumatano usiku. Wakala wa kimataifa wa nishati atomic wamearifiwa na kuahidi kuja na kutathmini hali hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wakati wa mkutano kuhusu hali katika mpaka wa Urusi. Usiku wa leo adui alijaribu kufanya mashambulizi kwenye kinu cha nguvu za nyuklia. Wakala wa kimataifa wa nishati atomic amearifiwa, wanaahidi kuja wenyewe na kutuma wataalam kutathmini hali hiyo. Natumai kwamba watafuatilia hatimaye. Hapo awali mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic duniani Rafael Grossi alisema kuwa kuna hatari kubwa sana ya uharibifu wa mpango wa nguvu za nyuklia kwa Kursk kutokana na hatua za askari wa Ukraine. Pia alieleza mipango yake ya kuzuru kiwanda cha kuzalisha umeme wiki ijayo ili kuzungumza na wasimamizi wake na kubaini iwapo kuna mashambulizi yoyote yaliyotokea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uongozi wa Hungaria haukubaliani na shambulio la Kiukraini dhidi ya mkoa wa Kursk wa Urusi unaotoa wito dhidi ya upanuzi wa eneo la mapigano, anasema Gergely Gulyas, waziri anayesimamia ofisi ya waziri mkuu wa Hungaria. Namnukuu, tunataka kusitishwa kwa mapigano na amani. Gulyas alieleza kama kibaya chochote kinachosimama katika njia ya kusuluhisha mzozo huo pamoja na umwagaji wa uhasama katika eneo la Urusi. Taarifa hiyo ilifuatia maoni kuhusu shambulio la Ukraine la Balazs Orban, mshauri wa waziri mkuu wa Hungaria, ambaye alisema ulimwengu lazima uamke na kusaidia kusuluhisha mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita huko eneo la Kursk, ambapo ripoti niliyoko nayo ni juu ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300 kwenye eneo la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwa hiyo kwa ujumla tangu Ukraine avamie eneo la Kursk tarehe 6 Agosti 2024 amepoteza zaidi ya wanajeshi 4700 tangu kuanza kwa uhasama huo katika eneo hilo. Vile vile mashirika ya kijasusi na ya huduma ya usalama ya shirikisho FSB yamefungua kesi za uhalifu juu ya kuvuka mpaka kinyume cha sheria katika mkoa wa Kursk karibu na Sudzha dhidi ya mwandishi wa CNN Nick Paton Walsh na waandishi wa Ukraine Olesya Borovik na Diana Butsko, ofisi ya waandishi wa habari ya FSB imesema. Na kuhusu maendeleo ya operation ya kuharibu miundombinu ya Ukraine, kikosi cha vita cha Urusi kaskazini kikisaidiwa na jeshi la anga na ufyatuaji risasi kilizuia mashambulio ya vikundi vya shambulio vya Ukraine karibu na Komarovka na Malaya Loknya, na pia kuzuia majaribio ya kushambulia karibu na makazi ya Korenevo, Kremenoe, Martinovka, Olgovka, Ruskoe, Perechnoe. Kikundi cha hujuma cha Ukraine na upelelezi kiliharibiwa magharibi mwa Skrilivevka. Mashambulio ya anga, risasi na mashambulizi mengine na hatua za askari zilishinda viwango vya wafanyakazi na vifaa vya Ukraine karibu na Apanasovka, Bork, Vishnevka, Gordievka, Mikhailovka, Plekhovo, Snagost, Loknya katika mwelekeo wa Kursk. Hata hivyo, kwa upande wa anga ilishambuliwa katika maeneo ya mkusanyiko wa wafanyakazi na vifaa vya kijeshi vya akiba vya Ukraine karibu na Basovka, Boyaro Lezhach, Vorozhba, Druzhba, Zuravka, Krasnopoli, Katerinovka, Mirospolskoe, Loknya, Obod, Pervomaysk, Sumi, Starikovo na Chenovoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Ukraine vimeshambulia mji wa Ligov katika mkoa wa Kursk nchini Urusi na mabomu ya nguzo. Meya wa jiji hilo Alexei Klemeshov anasema meya aliwakumbusha wakazi kutokaribia uchafu na vitu vilivyotiliwa shaka. Anasema kwa wote walioondoka jijini sipendekezi kurejea hadi hali itulie, afisa huyo alisema. Vile vile wanajeshi wa Ukraine walipokea maagizo kuingia katika mkoa wa Kursk wa Urusi na kuonyesha uwepo wao katika vijiji kadhaa. Askari wa Ukraine aliyekamatwa alisema kwenye video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Anasema tulikusanyika msituni kwenye eneo la mkoa wa Sumi, kisha tukaanza safari yetu. Tulifuatana na afisa wa ugavi wa kiufundi hadi mpaka wa mkoa wa Kursk, ambapo tulikutana na afisa wa kisiasa alikuwa akisimamia. Akasema, nifuateni, vunjeni upesi, onyesha uwepo wenu na muondoke, kwa sababu kutakuwa na marudio mengi zaidi. Kana kwamba tuko wengi pale. Yeye na askari wenzake walipanda meli tatu za wafanyakazi wenye silaha hadi kwenye makazi ambapo mara moja walipigwa na askari wa Kirusi. Anasema mimi sijui, labda tulipelekwa huko kufanya upelelezi, maana haya yanatokea sana. Tulikuwa tumeingia kwa shida, risasi zilipoanza APC ikapigwa, nikaanguka, ikashika moto. Nilitambaa na kukimbia na dereva, nikagundua kuwa ni shambulizi la kuvizia. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye eneo la uwanja wa kivita tena kwa ajili ya kutizama, na hii ni mbali na eneo la mpaka wa Kursk ambako huko vita vinaendelea kushika hatamu, na hii ni katika maeneo mengine ambayo vita hivyo vinaendelea. Na unachopaswa kufahamu ni kwamba vita hivi vya Urusi na Ukraine sio kwamba kwa sababu ya Urusi kuvamiwa na Ukraine kwenye mpaka wake wa Kursk basi kwenye maeneo mengine ambayo Urusi alikuwa anapigana yamesimama. Hapana. Nikwambie kituo cha mapigano cha Urusi kimeikomboa jumuiya ya Mezehevoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti. Kundi la kaskazini la Urusi limeshambulia brigedi tatu za jeshi la Ukraine na kusababisha takriban vifo 80 kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji huko Kharkov. Vile vile kundi la mapigano la Russia Magharibi limeboresha msimamo wake wa kimbinu na kusababisha takriban vifo 440 kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya mkoa wa Tabariyevka, Stelmakhovka, Rozovka na Dia Neveskoe katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.